Tanzania mwenzangu, jina ni Lila Sechelela Madeje na kipindi ni Jumlisha 255 Kwanza kila Jumapili hapa Clouds TV. Ni Jumapili nyingine na ndani ya 255 au unasema Jumlisha 255 Kwanza tunazungumza na kujadili mambo mbalimbali yanayohusu nchi yetu hasa katika msimu huu wa kuelekea uchaguzi. Tutaongelea kuhusu serikali, demokrasia, uchumi na masuala mengi yanayohusu utawala bora ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya nchi na Watanzania wote kwa pamoja. Jumlisha 255 Kwanza inaletwa kwenu na Tanzania Bora Initiative ikishirikiana na Clouds. Karibu. Kwa pamoja tuendelee kuelimishiana na kufahamishiana juu ya Tanzania bora tunayoitaka sisi. Kama ulikuwa nasi Jumapili iliyopita, tuliongelea kuhusu ilani ya vijana, ya wanawake na Azaki. Na tulivyoacha tulisema kwamba wiki hii tutaongelea kuhusu ilani ya vyama vya siasa. Lakini tukakaa, tukatafakari, tukaangalia, tukasema unajua nini? Kabla tujaanza kuongelea ilani ya vyama vya siasa, tuangalie, tutafakari kama Tanzania tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Tunamaanisha nini kwa hapa? Tunaongelea kwamba tuangalie dira ya maendeleo ya taifa. Dira ya maendeleo ya taifa 2025. Kwenye tafakari yetu, labda niwape tu mchakato kidogo kuhusu historia ya dira hii. Kwanza, unajua kwamba kama taifa tumeshawahi kuwa na dira mbili. Labda ngoja nielezee zaidi. Tumewahi kusimama na kuwa na mwelekeo wa dira zenye mitazamo tofauti kutokana na mahitaji ya nchi kwa wakati huo. Tulianza na uhuru na kazi. Hiki ni kipindi cha kugombea uhuru na baada ya uhuru ikafuatiwa na Azimio la Arusha, ama kwa wazungu wanasema Arusha Declaration, ambapo ilisimamia mambo ya ujamaa. Kutokana na mabadiliko ya mfumo wa uchumi wa nchi, siasa na ushiriki wa nchi kimataifa, ilitulazimu kujipanga na kutengeneza dira ya nchi inayolingana na mabadiliko ya nchi na matakwa ya watu wake. Na hapa ndipo dira ya maendeleo ya taifa 2025 ilipozaliwa. Tuendelee na historia kidogo. Tunasema kwamba matayarisho ya dira ya maendeleo ya Tanzania 2025 yalianza mwaka 1994 na hatimaye serikali ilizindua dira hiyo mwaka 1999 na utekelezaji ukaanza mwaka 2000. Kiini cha dira ya 2025 ni kwamba ifikapo 2025 Tanzania itakuwa imepita katika mabadiliko makubwa ya kiuchumi na maendeleo ili kuwa na uchumi wa hali ya kipato cha kati, ikiwa pamoja na viwango vya juu vya viwanda, ushindani, maisha bora, utawala wa sheria na kuwa na jamii iliyoelimika na inayopenda kusoma. Kimsingi, dira ya maendeleo ya taifa 2025 imeeleza kwa muhtasari matarajio ya kijamii, ya kiuchumi na kisiasa nchini. Lengo ni kufikia hali ya kipato cha kati. Dira hii imepangwa na kutekelezwa katika mfululizo wa mipango ya maendeleo ya miaka mitano mitano. Maneno mengi sana naweza nikayasema, lakini kwa ujumla kuna malengo makuu matano katika dira ya maendeleo ya taifa 2025 ambayo ni kupunguza umaskini uliokithiri, kuleta uwepo wa amani, umoja na mshikamano, kujenga utawala bora, kuwa na jamii iliyoelimika na inayoendelea kujifunza, kujenga uchumi imara unaoweza kukabiliana na ushindani kutoka nchi zingine. Ni ukweli usiofichika na utakubaliana nami Mtanzania mwenzangu kwamba rasilimali watu ndio kiungo kikuu katika kuleta mabadiliko ndani ya dira hii. Lakini je, ujuzi, uelewa na fikra za Watanzania zinaweza leta mabadiliko haya yanayokusudiwa? Usikae mbali ya TV yako, kwani tukirudi tutakuwa na wageni waalikwa ambao wako tayari kuongea nasi, kutupa mawazo yao, michango yao kuhusu hii dira ya maendeleo ya taifa. Lakini huko hapa hapa Jumlisha 255 Kwanza, kaa hapo hapo.
Kipindi ni jumlisha 255 Kwanza. Unaweza ukatupata Instagram @uchaguzi2015TZ, Twitter @uchaguzi2015TZ, YouTube Uchaguzi 2015 TZ, na usiposahau Facebook Uchaguzi 2015 TZ. Niliwacha nikopo naongelea kuhusu muktasari kuhusu dira ya maendeleo ya taifa, lakini niliacha nikasema tunaongelea kuhusu rasilimali watu. Kwa Tanzania kufika uchumi wa kipato cha kati, serikali inatambua kuwa tunahitaji kuwa na rasilimali watu wenye ujuzi uliogawanyika katika makundi yafuatayo: kiwango cha juu asilimia 12, kiwango cha kati asilimia 55, kiwango cha chini asilimia 33. Hali halisi kwa sasa ni vipi? Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa Tanzania bado ina asilimia kubwa ya rasilimali watu wenye ujuzi wa kiwango cha chini kwa asilimia 84, wakifuatiwa na wenye ujuzi wa kati ambao asilimia 13 na ujuzi wa juu asilimia 3. Sasa labda tuchanganue kidogo kuhusu ile dira ya maendeleo ya taifa. Imeweza kuwa ina mipango mbalimbali ambayo inaweza kuitekeleza. Naweza kuongelea kwenye kuboresha elimu, maneno yako mengi, yani leo kama uko unaangalia unaweza ukawa unaandika kidogo. Kwenye kuboresha elimu kuna MEM. Huu ni mpango wa maendeleo ya elimu ya msingi. Kuna MES, mpango wa maendeleo ya elimu ya sekondari. Kuna MEMKWA, mpango wa elimu ya msingi ya watoto waliokosa. MEJU, mpango wa maendeleo ya elimu ya juu. MEU, mpango wa maendeleo ya elimu ya ufundi. MUKEJA, mpango wa uwiano kati ya elimu ya watu wazima na jamii. Kwenye kukuza uchumi na kupunguza umaskini, MKUKUTA, nadhani watu wengine mnaweza mkawa mnajua MKUKUTA, at least ni kati ya zile mipango ambavyo imeongelewa kwa hapa na pale. Kuna inaitwa ni mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini Tanzania. Kulikuwa kuna MKUKUTA ya kwanza na MKUKUTA ya pili. MKUZA, mpango wa kukuza uchumi Zanzibar. MKURABITA, mpango wa kurasimia rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania. Tukaangalia eneo jingine la kati ya mipango ya kusaidia ile dira ya maendeleo ya taifa, kuna ile ya kuharakisha kukuza uchumi. BRN, Big Results Now, ama tunaweza kaita matokeo makubwa sasa. Imetilia mkazo katika sekta kuu sita: elimu, kilimo, nishati na gesi asilia, usafirishaji, maji na utafutaji wa rasilimali. Swali langu kwako wewe, ni miaka 15 sasa tokea Tanzania ianze kutekeleza dira ya maendeleo ya taifa 2025 inayokusudiwa kufanikiwa 2025 kama tulivyosema. Sasa hivi tuko 2015. Je, unadhani dira hii imefanikiwa? Na kwako wewe inakuhusu vipi? Kama nilivyosema, mitandao ya kijamii utatupata kupita Facebook Uchaguzi 2015 TZ, Twitter @uchaguzi2015TZ, Instagram @uchaguzi2015TZ na YouTube Uchaguzi 2015 TZ. Lakini kwa sasa kama nilivyosema, niko na wewe, lakini nina wageni waalikwa ambao hapa tuko nao watanisaidia kuchambua, kwa sababu mimi nimesema niko tayari, ni mwanafunzi nataka kujifunza. Na hapa niko na kaka yangu ambaye anatoka Ujamaa Intellectuals Network Taifa, Lusekelo Mwandemange, karibu. Yeye anajulikana kama Mjamaa, yani hilo ndio jina ambalo anajulikana nalo. Kwa hiyo Lusekelo anasikika, lakini Mjamaa ndo ukisema Mjamaa namtafuta Mjamaa, ukishuka kwao utampata. Edmund Lyatuu, mkurugenzi mkuu wa Making Tanzania Better Matabe, karibu. Rahma Bajun, mratibu mwandamizi wa Restless Development, karibuni.
Asante.
Namala Brighton Samson, karibu kutoka SIDEA.
Asante sana.
Na wewe unasikika kama ni afisa programu. Okay, sawa. Sasa mmenisikia kwa hapo naongea, natoa kabisa ni speech ndefu ya kueleweka. Tunataka kuongelea kuhusu dira ya maendeleo ya taifa. Tafakari ni kwamba Tanzania tumetoka wapi, tuko wapi hapa sasa hivi na tunaenda wapi? Swali langu labda ya kufungulia, naweza kupata mawazo yenu. Dira ipo, mipango endelevu ya muda mifupi na kati ipo, na tumeisikiliza wote, mmesikia nikisema hapa, na takwimu zinaonyesha kuwa pato la taifa limekaa vizuri kwa 8% Lakini tukiingia mtaani hali ni tofauti. Mtanzania maisha yake yameboreshwa vipi? Ningependa kupata mchango wenu. Lusekelo, karibu.
Asante. Kwanza nashukuru kwa mwaliko na nikushukuru vile kwa utangulizi mzuri. Kwanza ni kweli kwamba hii dira ya taifa imesaidia kwa kiwango kikubwa kutufikisha uchumi katika asilimia hizo 7, iko katika 7 mpaka 8.
Ndio.
Na ni kweli vile vile kwamba sio rahisi sana watu wa kawaida kuona kwamba huu uchumi umekuwa sasa inakuwaje. Nadhani tuelewe kwanza dhana yenyewe ya uchumi kukua. Moja, duniani kote ukiangalia taarifa za Benki Kuu ya Dunia, taarifa za IMF, wote watakwambia wanapiga hesabu za uchumi kukua kwa numbers, kwa idadi kwa tarakimu.
Ndio.
Na tukiongelea tarakimu hapa tunaongelea uchumi wetu ambao kwa nini watu wengi wanufaika waoni, kwa sababu uchumi wetu huu unashikiliwa vile vile na watu wachache. Hilo lazima pia tulijue. Tunapoongelea uchumi wa Tanzania lazima tuende kwenye somo, huu uchumi nani anaufikisha hapa? Na sio Tanzania tu, nchi nyingi hapa Afrika. Tutaangalia hapa Afrika Kusini, tutaangalia Kenya, tutaangalia nchi nyingi, utasema uchumi unakuwa, lakini anayekuza uchumi ni nani? Na kwa sababu wanaokuza uchumi ni wachache, vile vile wanaofaidi moja kwa moja na uchumi ni wachache.
Kwa hiyo Lusekelo, unachoniambia mimi nikuuliza, Mtanzania maisha yake yameboreshwa? Na kama yameboreshwa, yameboreshwa vipi? Wewe unasemaje kwa hilo?
Of course ndio hicho nilichosema kwamba hata tukiangalia dira ya dunia, I mean ya maendeleo hii, inatuambia lengo lake ni kupunguza umaskini uliokithiri.
Ndio.
Lakini haisemi lengo letu ni kupunguza umaskini uliokithiri kwa kiasi gani. Kwa kama tunataka kukubaliana, ni kweli kuna hatua zimefanywa kutoka asilimia 34 kwa watu wasiokuwa na kipato cha chini mpaka asilimia 28, wastani wa asilimia 6 na kwa hiyo ukiangalia asilimia 6 na kwa sababu vile vile tumesema tu jumla tunataka kupunguza, tayari tumepunguza. Lakini tungesema kwamba kwenye dira tunataka tupunguze kwa asilimia ngapi, tungekuwa na jibu kwamba tumefanikiwa au hatujafanikiwa. Lakini kwa sababu tumesema tu ni issue ya kupunguza, tumepunguza asilimia 6.
Kwa hiyo tumepunguza. Labda kaka Edmund, mimi nakupiga hilo swali. Mtanzania maisha yake yameboreshwa?
Hilo swali ni pana sana. Kwanza moja nataka kwanza nimrekebishe kwamba anaposema kwamba umaskini umepunguzwa au nini. Kama nilivyotangulia kusema, lengo lilikuwa ni kufanya Tanzania ifike katika kiwango cha uchumi wa kati. Na hiyo ni tafsiri ya Benki ya Dunia. Benki ya Dunia inazigawa nchi zote duniani katika kiwango cha juu, kiwango cha kati na kiwango cha chini. Na iwapo kama wanaita GDP, Gross Domestic Product, ikiwa imefika dola 1000 per capita. Kwa hiyo iwapo kama wakipiga mahesabu wakasema kwamba Watanzania gross domestic product ni dola 1036 nafikiri kitu kama hicho, then wanasema kwamba huyu mtu amefika kiwango cha kati.
Ndio.
Na kwa takwimu Tanzania tumekaribia sana. Tumekaribia sana. Sasa hivi kwa takwimu za Benki ya Dunia, hiyo per capita GDP ni dola 930 kutoka dola 170. Kwa hiyo kuna maendeleo. Swali linakuja, je, haya maendeleo watu wanayapata? Yaani huko mitaani ukipita watu wanafeel kwamba kuna maendeleo kweli? Ukweli ni kwamba inategemea unaangalia nini. Ukiangalia kwa kipato cha mtu mmoja mmoja, tunaweza tukasema kwa halali kabisa kwamba walio wengi bado ni maskini. Na huo ni ukweli ambao viongozi wote wanatakiwa wajue, na hata watu wanaogombea uchaguzi inabidi wajue kwamba Watanzania walio wengi bado ni maskini. Pamoja na kwamba pato la taifa linaongezeka, lakini ile faida bado haijafika huko chini, na kuna sababu zake nzuri tu, na natarajia pengine tutaweza kueleza.
Tutaongelea zaidi.
Lakini ukweli ni kwamba kweli uchumi umekua, na walioko nje wanashangilia kwamba Tanzania inafanya vizuri sana, lakini kwa mtu mmoja mmoja huko mitaani bado watu hawaja feel kwamba uchumi umekuwa. Sasa ukilinganisha maisha yao siku za nyuma, chukulia miaka 10 iliyopita na leo, watu wanaweza kusema kidogo leo naishi kiafadhali kidogo, lakini ukiangalia watu wanaopiga piga siasa wanasema hakuna chochote kilichotokea. Lakini ukweli ni kwamba mazingira ya Watanzania yanaanza kubadilika pole pole.
pole pole Kwa hiyo basi hapo hapo Rahma, Najua uko unaingia kabisa kwa vijana, uko Restless Development na mnafanya programu tofauti sana. Unaweza ukasema labda aspect kutokana kwa vijana, lakini unaona kwamba je, tumeongelea hapa na tumepata namba na takwimu tofauti. Tanzania maisha yake yamebadilika?
Mimi labda lili nisizungumzie takwimu kwa sababu hata huo mpango wenyewe umejikita kuangalia takwimu hasa bila kuangalia moja kwa moja kwenye uhalisia wa maisha ya Mtanzania. Kakangu pale amezungumza, kikubwa tunajikuta tunaangalia numbers, lakini hatuangalii namna gani zile namba zina reflect ama zinajumuisha maisha ya Mtanzania halisi.
Yeah.
Kwa mfano tunasema jamii iliyoelimika. Ni kweli kama Tanzania tulipata tuzo ya kwamba sisi tumepunguza idadi ya watu ambao hawajawahi kufika shuleni. Lakini hapo hapo hatuangalii ubora wa elimu inayotolewa, na tumeanza kuona kuna baadhi ya mashirika ya kijamii yameanza kuainisha tu kasoro zilizopo. Mwanafunzi anamaliza darasa la 7, hajui kusoma, hajui kuandika. Tumepata shule za kata nyingi. Swali linakuja, shule hizi za kata kweli zimeboresha maisha ya kijana ama zimevuta muda wa mtu kuonekana yuko katika taasisi za elimu nchini Tanzania? Tunazungumza masuala ya utawala bora Tanzania. Sasa hivi tumeanza kuona pamoja na kwamba kuna jitihada nyingi, sikatai jitihada zipo zimefanyika, lakini tuna cases nyingi. Kwa mfano masuala ya rushwa, tunaona namna gani rushwa na ufisadi unakuwa nchini Tanzania. Tunaelekea kwenye uchaguzi, kwa ni maeneo ambayo napendelea niyaguse kidogo. Tunazungumzia kwa mfano sasa hivi tumefanya mchakato wa katiba na tunaenda kwenye uchaguzi, mchakato ambao umetumia fedha nyingi sana za Watanzania, lakini mpaka hapa tulipofika bado ni mchakato ambao haueleweki. Tuko wapi? Tunakwenda wapi? Hapa tulipo sasa hivi ni wapi katika ule mchakato? Najaribu kugusia maeneo machache ya huu mkakati.
Yeah.
Tunazungumzia umaskini, tumeona kwamba tumesogeza katika hatua, ndo zile zile namba ambazo tunazizungumza, lakini ni wananchi wangapi basi wanapata? Kwa mfano ukisema sio fedha, lakini ile inakuja kwenye elimu, kwenye afya, kwenye chakula, malazi yake, makazi yake. Je, imereflect kiasi gani? Nikipata 1000 na igawanya vipi 1000 hiyo kwa siku? Kwa hiyo ni changamoto bado. Amani na umoja tunazungumza, tumekuwa tukisifiwa sana Tanzania ni kisiwa cha amani na vitu kama hivyo, lakini kuna cases mbalimbali ambazo zipo.
Ndio.
Kwa mfano Tanzania ni jumla Tanganyika na Zanzibar.
Tanganyika na Zanzibar.
Tumeanza kuona cases za Zanzibar nyingi tu, hasa kipindi hichi cha uchaguzi kinapoelekea. Tumeyaficha haya, huwa hayasemwi pia. Tumeanza kuona matukio mbalimbali ambayo yanatokea kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunapozungumzia yale malengo yote ya kuelekea 2025, ni muhimu pia tukagusia, sio kwa kuangalia numbers tu, na mimi nisingependa kuangalia numbers kwa sababu natoka kwenye taasisi ya kijamii. Tunaangalia zaidi sio namba tu.
Ndio.
Tukisema namba tunataka kuonyesha na uhalisia na case studies. Tunaposema tumebadilisha maisha ya Mtanzania, maisha ya kijana, basi tuonyeshe kwa uhalisia kweli ametoka hapa ameelekea hapa, sio kuonyesha kwamba tumefikia vijana 10 tu.
Ndio.
10, lakini nini kimetokea baada ya kuwafikia hao vijana 10? Kwa hiyo kuna matokeo kwa numbers, kwa hatua, lakini bado changamoto zipo, hasa katika kuangalia ubora wa yale ambayo tunasema tunataka kuyafikia.
Namala, swali langu liko pale pale.
Naam.
Je, Mtanzania maisha yake yameboreshwa? Najua wewe kwamba kwenye CDEA ambayo ni Cultural Development East Africa unakuwepo na vijana wengi, unasema unaunganisha vijana across East Africa. Mawazo yako ni nini kwenye hili?
Asante. Kwanza ningependa tujue kwamba kama ulivyotanguliza kusema kwamba mwaka 2000 mpaka sasa hivi tupo 2015, tunaelekea 2025.
Ndio.
Na tujue idadi ya watu iliyokuwepo mwaka 2000 ni tofauti na wakati huu. Na kwa hiyo ukisema kwamba watu wameboreshwa maisha yao au imekuwa vipi, tuangalie idadi ile ilivyokuwa kwa wakati ule. Huduma inawezekana, mfano alikuwa amezungumzia hapa swala zima la elimu na shule zilizokuwepo, kwamba mfano shule ipo moja kwenye kata mfano, na idadi ilikuwepo watu 1000 inakidhi mahitaji ya watu 1000 kwenye area hiyo na eneo hilo yani. Lakini sasa hivi 2015 inawezekana kabisa watu kwenye kata hiyo wamezidi hata mara tatu yake au mara nne yake. Ile shule moja iliyokuwa na vitabu 10 kwa wakati ule ambayo ilikuwa inaonekana inatosha, sasa hivi haitoshi tena. Ambayo ndo anasema hapo kwamba kuna baadhi ya vitu havipo kwenye shule, hamna vitabu, hamna walimu wa kutosha, kwa sababu idadi ya watu imeongezeka. Na sasa hivi watu wa zaidi ya milioni 45, tunaelekea milioni 49, na kwa sababu kuna wengine walikataa kujihesabu. Kwa hiyo tunaweza tukaona kabisa kwamba lazima tuzingatie masuala kama hayo, idadi ya watu na pia thamani ya dola.
Kwa sababu amesema hapa issue ya GDP kwamba inaangaliwa kiasi gani kwa kila mtu anachomiliki au kiasi chake ambacho anacho pesa. Kuna wakati ule mwaka 2000 tulikuwa tunajua kuna wakati hapa dola ilikuwa 1500, sasa hivi 2100, 2200. Kwa hiyo unaweza kabisa ukaangalia na ukasema hivi tunaendelea au tunarudi nyuma au tupo pale pale au tunafanyaje? Lakini kwa uhalisia mimi naona mabadiliko na maendeleo yapo kabisa. Lakini kuweza kulinganisha sasa na idadi ya watu na thamani ya dola ilivyokuwepo na huduma zinazotolewa, ndio maana sasa hivi wanasema baadhi ya hospitali ukienda dawa hakuna, kwa sababu wakati ule dawa zilikuwepo na idadi ilikuwa ndogo. Sasa hivi dawa zinaisha kwa sababu mmezidi au tumezidi idadi. Kwa hiyo tunaweza na yanaboreshwa kabisa.
Kwa maisha yanaboreshwa. Yanaboreshwa. Sawa, kwa tumeongelea utafiti, lakini kuna uhalisia ambapo yanaboreshwa, lakini tunakubaliana ya kwamba bado kuna vitu vingi ambavyo inabidi vifanywe.
Kuna vitu kabisa.
Tunakubaliana. Wamekubali na sisi hapa. Unaweza ukaendelea na maongezi na sisi, sio tu hapa. At Uchaguzi 2015 TZ, Twitter pamoja na Instagram Uchaguzi 2015 TZ, Facebook. Swali letu tunakupigia ni kwamba kwako wewe, ni miaka 15 sasa tokea Tanzania ianze kutekeleza dira ya maendeleo ya taifa 2025. Je, unadhani dira hii imefanikiwa na inakuhusu wewe vipi? Nilitaja pale kuna ukoo fulani ambao nilutaja. Mkurabita, Mkukuta, Memkwa, Mem, BRN, Mkukuza. Hii mipango yote imefanikisha nini ama imeweza kutufikisha mpaka wapi mpaka sasa? Jamaa, karibu.
Asante. Kwanza niseme hii mipango ndio inatafsiri dira ya maendeleo. Kupitia hii mipango ndio dira ya maendeleo inatekelezwa. Na Mkukuta, Mkuza wao ukiangalia ripoti zao wanatuambia kabisa kwamba ukiangalia Tanzania mfano eneo hili la mapato 2005 tulikuwa tunakusanya bilioni 177 tu kwa mwezi, lakini mpaka 2010 mpaka sasa hivi tunakusanya over 1 trillion. Kwa maana yake kwa mpango huu tumefanikiwa, tumepata. Dada yangu hapa alionyesha concern kwamba tunaangalia namba tu, lakini tukiangalia tafsiri ya Mkukuta huwezi kukwepa kuongelea idadi ya namba, kwa sababu unaongelea kukuza uchumi na kupunguza umaskini na umaskini wa kipato. Wamesema kabisa umaskini wa kipato na vile vitu vingine. Mimi ninachoona miaka 15 imepita, tuna miaka 10. Quantitatively maendeleo tunaangalia kwa namba, kwa tarakimu na kwa ubora. Kwa tarakimu tumepiga hatua kubwa. Sasa hivi nadhani upande wa pili sasa wa ubora ndio hiyo mnaongelea elimu, kama mashule yapo sasa tujikite kwenye kuboresha, kwa sababu ndio pande zote mbili. Sasa hivi tunaongelea vitabu kwa sababu shule zipo. Ingekuwa shule hazipo tusiongelea vitabu kabisa, tunaongelea walimu kwa sababu shule zipo na watoto wapo. Isingekuwepo kabisa tusiongelea kabisa walimu. Kwa hiyo sasa hivi nadhani tumepiga hatua miaka 15.
Kwa hiyo nakubaliana kwamba hii mipango kwa sababu ndo ambazo inatekeleza kwamba inaleta maana.
Ndio inatekeleza, Inaleta maana.
Edmund, mawazo yako?
Mimi nakubaliana kwamba moja hii mipango ni ya lazima. Kwa sababu vision au dira ni kubwa, ni ya muda mrefu. Kwa hiyo lazima tuikatekate vidogo vidogo, ni kama kula boga vile.
Tuna miaka 10 ya kufikia.
Sawa, sawa, lakini nafikiri ninaamini kabisa kwamba tutafikia. Mimi nafikiri tatizo la wengi ni kuoanisha kasi ya maendeleo na uhalisia. Watu kikawaida wana haraka sana. Watu wana haraka sana, hasa ukijilinganisha sasa na familia, haina tofauti yoyote na familia nyumbani. Iwapo kama watoto kila saa wanaangalia jirani, leo baba kanunua bima BMW, jirani yetu leo kanunua Benz, baba bado ana Toyota tu na nini. Afu watoto wanaanza kuwa kidogo, baba vipi huyu, anatakiwa leo kuwa na yeye na bima. Lakini ukweli wa mambo tukiangalia hata katika uhalisia tu wa maisha ya kawaida, huwezi kusema kwamba maisha ya babu yangu ni sasa na maisha ya kwangu. Hatuwezi kusema hivyo. Hawezi, mimi mwenyewe binafsi siwezi kusema maisha ya mzee wangu na maisha yangu yako sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo bado kuna ukweli kwamba watu na ni dalili ya jamii nzuri, ya dalili yenye jamii yenye afya kwamba watu wanataka maendeleo ya haraka, kwamba leo niweze kubadilisha maisha yangu chap chap, watoto wangu wasome na nini.
Chap chap.
Na nafikiri ndio essence, ndio maana kuu ya kuwa na vitu hivi kama BRN na nini na nini. Kuna watu wanabeza, lakini ni vitu ambavyo ni muhimu kwa maendeleo yetu.
Sasa tatizo lingine ambalo nafikiri pengine sijui kama tutaliongelea ni jinsi tunavyowasilisha hii mipango katika namna ambavyo inaeleweka na wananchi.
Hapo hapo.
Hapo sasa ndio nafikiri kuna kuja issue, kwa sababu unaweza ukawa na mipango mizuri sana, lakini usipoweza kuitafsiri katika lugha ambayo watu wanaweza wakaielewa, bado watalalamika. Ni sasa nyumbani huwa naambiaga watu kwamba wanapokaa baba na mama na watoto, wakati mwingine inabidi baba awaambie watoto, umeona mama yenu alichokifanya? Amefanya hivi na hivi na hivi kwa faida yako. Au mama siku moja anasema, umeona babako alichokifanya? Amefanya hivi ili uweze kwenda shule. Kwa hiyo kazana sana. Inabidi kuwe na watu wa kutafsiri nini maana ya hivi vitu vyote. Sijui mkuratiba, sijui memu. Jamaa nafikiri wananchi wanapata kizunguzungu tu.
Mi mwenyewe wakati nayataja kama majina nasema hii ni ukoo gani? Maana inaanza na MM mpaka ukimalizia unachanganyikiwa.
Yeah.
Lakini Edmund, kwa hilo nadhani tutaendelea. Ningependa kutumalizia kwanza hii kupata mchango wa kila mtu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tumeuliza swali na tungependa kusikia kutoka kwenu. Labda unaweza kuongezea na hili swali la Edmund ambalo ameulizia hapa. Je, umeshawahi kusikia kuhusu Mkukuta? Umewahi kusikia kuhusu Mkurabita? Umewahi kusikia kuhusu Mkuza? Haya ni maswali yote ambayo
Na labda swali lingekuwa unaelewa nini maana ya mkukuta?
hilo nalo jingine unaweza kama umesikia.
Maana inawezekana umesikia lakini kuelewa.
Lakini je, unaelewa ni nini na inakuhusu wewe vipi kama Mtanzania?
Yeah. Yeah.
Lakini unaweza ukatupata
Na hapo hapo labda ni jukumu la nani kukuelewesha wewe probably
kukuelewesha wewe ni jukumu la serikali. Lakini
tutailaumu serikali kwa kila kitu.
tutaongelea Rahma, hii familia, ukoo huu, unadhani kwamba imefanikisha mambo?
Labda mimi niungane na wenzangu nianze kusema bila mipango tutapotea. Kwa mipango ni muhimu.
Ndio.
Na ni lazima iwepo ili tupige hatua. Lakini vile vile nitarudi, mipango lazima iwepo na mkakati wa utekelezaji wa mpango huo.
Okay.
Na mkakati unakusaidia wewe kujua kwa mfano tumefikia hatua gani, tuko wapi, kifanyike nini, wakati gani. Kwa changamoto hizi za hii mipango mingi tulionayo, kama alivyosema kakaangu, ni ushirikishwaji na uwasilishwaji wa wananchi. Kwanza, mpango wote ambao haujawashirikisha wananchi, lazima wananchi waone sio wao. Hamna kitu kinasaidia maendeleo ya haraka kama sense of ownership, labda nitumie neno hilo la Kiingereza, kwamba wananchi wanapoona hichi ni chetu kwa maendeleo yetu, watakitumikia, watashiriki kukiendeleza.
Ndio.
Tumeanza kuona kwa mfano baadhi ya hata visima vinajengwa, wanaoshiriki kuviharibu visima ni wananchi wenyewe wa nchi hii ya Tanzania.
Chuma chakavu.
Kwa nini? Kwa sababu tayari wameshaona sio changu.
Fikra.
Sisi binadamu ni wabinafsi, huo ni uhalisia. Kwa hiyo binadamu yote cha kwake mwenyewe atataka kukiprotect. Kwa kwanza lazima umfanye mtu aone hichi ni changu.
Sasa nitaanza kurukia kitu kingine hapa, lakini hapo nilikuwa nataka kuongelea kwamba tumeongelea fikra, uelewa, bado tunaingia kwenye rasilimali ya watu wa Tanzania. Je, tuna uelewa? Tuna fikra ya kujua kama Darahma anatuambia hapa kwamba umejengewa, kukupa kuna kesi famous ile uwanja wa stadium ulivyotengenezwa. Kwa baada ya siku mechi tu ya kwanza vitu vimenyofolewa nini, lakini unajua kwamba hile ni mali yako wewe kama Mtanzania, umeifanyia kazi. Nitakukatisha kidogo kabla tumsikilize kwanza na Mala. Swali langu ni lile lile, familia hii, ukoo wa kina Mkurabita, kina Mkukuta, imefanikisha mipango?
Naweza nikasema kwa kiasi fulani imefanikisha, lakini kwa kiasi fulani imevurugisha. Kwa sababu gani?
Tusikize unasemaje?
Imevurugisha.
Imevurugisha. Kwanza hiyo Kiswahili chako hicho sawa.
Imevuruga mambo.
Aha.
Maana kama ulivyosema imefanikisha, inaonyesha imefanikisha mambo.
Aha. Sawa.
Kwa hiyo kama kuvurugisha, imevuruga mambo. Kwa hiyo naweza nikasema kwa maana gani? Alikuwa anasema hapo watu wengi sana na tumepewa award, anasema kwamba asilimia kubwa watu wanaweza sasa wameenda shule. Lakini sasa walioenda shule darasa la 7 kwenda form 1 wengi wameonekana hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Kuna siku nikawaambia marafiki zangu, tulikuwa tunaongea hivi, nikasema inawezekana waliosahisha hiyo mitihani hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa sababu huyo la 7 ameendaje form 1 na hajui kusoma, kuandika na kuhesabu?
Unajua?
Ila aliyesahisha mumekeaje tiki na mtu hajajua kuandika?
Basi
Kwa hiyo naweza nikasema imesaidia kufanikisha mambo,
na imevuruga.
Kama ameiba mtihani.
imevurugisha pia kuleta mikanganyiko ya kutosha.
Imevurugisha. Sawa. Na Mala amesema kwamba imesaidia kurahisisha mambo na kuleta mabadiliko, lakini pia kwa hapo hapo imevurugisha.
Sasa
Imevuruga, tutakamatwa, imevuruga bwana, imevuruga mambo. Kipindi ni jumlisha 255 Kwanza, @uchaguzi2015 TZ, Twitter pamoja na Instagram, uchaguzi 2015 TZ, Facebook, YouTube unaweza ukatupata kwa uchaguzi 2015 TZ. Tovuti yetu ama website inavyoitwa www.uchaguzitanzania.co.tz. Ukae hapo hapo, usikae mbali, tunarudi sasa hivi. 255 Kwanza ndio kipindi hewani kila Jumapili saa 4 mpaka saa 5 usiku. Tuna mchakato mkubwa, tunaongelea kuhusu Tanzania. Tafakari. Wiki iliyopita tulikuwa tunaongelea ilani za vyama, ilani za vijana, vya wanawake na Azaki. Ilani za vyama inakuja wiki ijayo. Tulisema kwamba tuongelea wiki hii, lakini wiki hii tukasema kwamba tuangalie kama Tanzania, tutafakari tuko wapi, tumetoka wapi na tunaenda wapi. Kwa kufanya hivyo tunaongelea kuhusu Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025. Lakini tukopo tuna mchakato ambao tunaongelea hapa na wageni wangu waalikwa, lakini tumesema kwamba sisi hapa jumlisha 255 Kwanza sio tu kuhusu hapa. Nina partner wangu ambaye mimi hapa nakaa, yeye ndo mfanyakazi, anaingia kitaani kuongea na wewe Mtanzania. Huyu naongelea ni Sauti Moja, kipindi cha One Voice, Angela Francis ama tunavyomuita sisi kama Angie. Tumsikilize ana maneno gani na ameongea na Watanzania na wana kitu gani cha kusema kuhusu Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025.
Mambo vipi? Naitwa Angela Francis, unaweza kaniita Angie. Leo tunazungumzia dira ya maendeleo ya taifa letu ambayo ni miaka 15 tangia kuanzishwa kwake, ambayo tunatarajia mwaka 2025 kufikia malengo yetu. Hii ni Sauti Moja, yani One Voice, ndani ya jumlisha 255 Kwanza. Kaa nami tusikilize maoni, mawazo, mitazamo ya vijana na wananchi wa kawaida kama mimi na wewe. Kuwa nami. Nimekutana na Bwana Bakari hapa, tunaongea mambo mawili matatu. Habari yako?
Nzuri tu dada.
Mzima kabisa.
Mimi mzima nashukuru Mungu.
Sasa Bwana Bakari, ikiwa ni miaka 15 tangia dira ya maendeleo ya taifa ianzishwe, sasa hivi tunaelekea kwenye kikomo chake miaka 25. Wewe inakuhusu vipi hasa?
Mimi kama raia au kama mwananchi wa taifa hili, swala la maendeleo au swala la dira ya maendeleo ya taifa linanihusu kwa namna nyingi sana. Mfano katika masuala ya elimu, mimi kama raia napaswa kuwa na haki ya kuwa na elimu, niwe ni mtu ambaye nimeelimika kutokana na maendeleo ya taifa, kwa sababu lengo na makusudio ni kwamba sisi wananchi kama wananchi tuweze kuwa na ule mwamko au uelewa wa juu ya swala zima la maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo katika swala zima la dira ya maendeleo ya taifa, pia swala la elimu kama mimi kama raia naona ni swala ambalo pia vile vile ni muhimu sana kwangu kulijua ili kuweza kutoa chachu au kutoa lolote lile ambalo linaweza likasaidia katika kujenga au kuendeleza taifa langu kama raia.
Maendeleo ya taifa kuhusiana na shughuli yangu ni kama unavyoona hivi, na kwa sababu naamini maendeleo siku zote yanatokana na vile wewe unavyojituma, umeona, shauku katika kile unachoshughulika nacho, umeona, na ni vitu kama hivyo, na pia kuwa na nia na kile unachokifanya, mwisho wa siku ndo unatimiza ndoto zako na unakuwa progressed.
Kwa mimi yani naweza nikasema bado yani hatujanyanyuka kimaendeleo. Yani bado sisi watu wa hali ya chini tunaoishi chini ya $1 tuko nyuma kabisa. Tunachoomba labda ni serikali itusaidie zaidi kutunyanyua. Sana sana kwenye watu wanaojitegemea biashara za kawaida hizi. Tunahitaji kunyanyuliwa na pia kutambulishwa. Maana una biashara labda haifahamiki, ufanye kama hapa Vinyagoni Mwenge. Biashara ni nyingi, lakini kama watalii wakija wanapelekwa zile sehemu ambazo zinafahamika zaidi. Sasa niambie mtu kama mimi labda nimeajiriwa hapa dukani, nitapata nini? Sijamuuza, sijafanya chochote, natakiwa niuze nipate mteja. Mteja kaenda Zanzibar au Bagamoyo au wapi.
Mwenge Vinyago hapa juu. Niambie nitanyanyukaje kimaendeleo?
Unazungumziaje changamoto zako za kila siku hapa?
Yaani hapa changamoto dada bado ni ngumu, ila tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie kutupa kiongozi bora ili anaweza akatusaidia na sisi changamoto zetu zikaenda vizuri, kwa sababu sisi saluni yetu ni kubwa sana. Yaani saluni ni ya Asnati, ni kubwa, inajulikana Mwenge nzima, hamna saluni kubwa kama hii. Lakini changamoto zetu hapa na za biashara kwa kweli bado zimeshuka.
Mimi ninavyoona, mimi sioni mabadiliko yoyote kwa sababu ahadi ambazo tunazopewa mimi naona zitekelezwe kama jinsi wanavyotuahidi. Umeona? Mpaka inafikia hatua hatuelewi uchaguzi wa sasa hivi. Unajua, yani ni changamoto ambayo tunayopata hadi tunajua mambo mengine hatukuja kuwahi yani kama vile uchaguzi uliotokea kipindi kile 2005, sawa, hakuna mtu alikuwa na msisimko wa kusema naenda kupiga kura, naenda kupiga kura. Lakini sasa hivi yani kwa asilimia kubwa vijana tumenyanyuka, tumeona mambo ni magumu, tunaahidiwa vitu havitekelezeki. Kila mtu anaisubiria siku ya tarehe 25 akachagua kiongozi ambaye aliye nini, anayemtaka aliye bora. Kwa kweli mimi sioni mabadiliko.
Mimi nimeona vijana wenzangu wanazungumza katika maoni tofauti tofauti. Wewe uliko nyumbani una maoni gani ya kutushirikisha sisi vijana wenzako, wananchi wenzako wa rika na jinsia kama ya kwako wewe? Naitwa Angela Francis, jumlisha 255 Kwanza. Hii ni Sauti Moja, One Voice. Angela Francis, niite Angie.
Mawazo kutoka Angela Francis mtaani. Narudisha kwenu. Mmesikiliza Watanzania wanasema nini? Ameongelea kuhusu elimu, na ningependa kitu ambacho cha kuangalia inarudi kwenye ile swali ambalo Edmund uliongelea. Je, watu wanajua hata dira ya maendeleo ya taifa na kitu gani ambacho kipo? Je, tunajua? Lakini imeongelea elimu kwamba anaona bado haijafanikiwa kwa sana. Na kuna kitu kimoja ambacho Rahma ulikuwa unaongelea wakati tunaangalia, ukasema kwamba labda kuna ujuzi wa kujua kwamba kipato labda kimeongezeka, lakini vis-a-vis gharama ya maisha kwamba haiendani. Labda ningepata kupata mawazo yenu. Mmesikia Watanzania wasemaje? Nasemaje?
Kwa maoni ya wenzetu, kwanza ni kweli kwamba imeonyesha kweli kwamba hata hiyo dira ya maendeleo yenyewe tafsiri yake hawaijui. Lakini kitu kilichonifurahisha ni kwamba wapo wanaoelewa kwamba maendeleo yanaletwa na yeye mwenyewe kwa juhudi zake na utashi wake, na maanake ndio dira hii sasa inatakiwa isaidie watu kama hao kufanya zile juhudi zao ziwaletee manufaa ya moja kwa moja. Kuja kwenye swala la gharama za maisha na tusema namna ambavyo kipato cha mtu kina purchasing power kinaweza akanufaika nacho, ndiyo changamoto kubwa, na hiyo inatokana na kwamba nchi yetu mpaka leo kwenye hii mkukuta, mkurabita, sijui na kadhalika, hatujaweza vitu viwili vikubwa hatujaweza kuvifanya kwa kiasi kikubwa. Kwanza, ishu kubwa ya viwanda. Pili, ishu kubwa ya kuhakikisha kile kinachopatikana kinafanikisha kufanya yale ambayo tunaongelea rushwa, ufisadi na nini. Hivi vitu viwili. Kama Tanzania leo kila kitu tunaagiza, tusitegemee wala tusisubiri muujiza wowote wa kuja kupata fedha ambayo itaweza kufanya manunuzi ya kiasi kikubwa, 50,000 ya thamani 50,000, tusitegemee hicho kitu. Kwa ni pale tutakapoanza kuzalisha vitu na kuuza nje, kupata exchange yetu ya hela nje ya kutosha na kufanya manunuzi ya humu ndani wenyewe, kila kitu nje, kila kitu kalamu na kila kitu. Hii itaendelea kufanya pesa yetu isiwe na thamani ile ambayo kama ilivyokuwa enzi hizo za zamani na kadhalika.
Naweza nikakuchallenge kwenye hilo, lakini kabla tujaanza hiyo, Edmund, mawazo yako, umesikia Watanzania wanasema nini kuhusu dira ya maendeleo ya taifa?
Wengi wa waliohojiwa ambao tumeona inaelekea wanaelewa kwamba wanaelewa kwanza moja umuhimu wake, lakini pia wanaelewa kwamba dira ni mwongozo, lakini kila mtu inabidi afanye kazi. Yani
Lakini ngoja, kuna mmoja hapo amesema anasubiria serikali ifanikishe yale mambo.
Kwa ukweli katika Tanzania ya leo Sio kama miaka ya nyuma iliyopita. Unajua zamani kila mtu alikuwa anataka kusubiria serikali. Bado tuna watu wanasubiria serikali. Lakini walio wengi wanajua kwamba ni lazima wao wafanye kazi. Unajua kinachogomba kwa watu wengi, kwanza moja ni mazingira. Kwa mfano kama tuchukulie swala dogo tu la ajira za vijana. Sio kwamba vijana hawataki kufanya kazi, lakini wanataka nafasi za kufanya kazi. So umeshaelewa. Kwa hiyo watu wanajua lazima wafanye kitu fulani, lakini wanataka wapate nafasi ya aina fulani. Na bado narudia ile hoja yangu ya mwanzo kwamba nafikiri tatizo kubwa ni kupata watu wa kutafsiri. Watu wa kutafsiri ni nini kinachoendelea. Hata kama ni maendeleo ni madogo, lakini yatafsiriwe ina maana gani katika maisha ya kawaida ya Mtanzania. Na nafikiri hapo ndipo kidogo kidogo tuna udhaifu kwamba watu wanafanya mambo mazuri, afa sasa hamjui sijui, lakini ukweli ni kwamba kweli hatujui. Kwa hiyo ni rahisi hata watu ambao ni maadui au watu ambao hawa appreciate.
Kwa mawasiliano ya kwamba vitu gani ambavyo vimetendeka na kuweza
Na nikisema mawasiliano, unajua mtu anasema kwamba tunasema, lakini kama hujasikika hujawasiliana bado.
Rahma.
Niko na dukuduku hapo.
Asante. Mimi
Ulikuwa na dukuduku hapo?
Ya kwamba unasikia ndugu yangu, unajua hapa tunaongelea maisha. Hivi vitu tunavyoviongelea sio vitu ambavyo eti ili uelewe lazima mtu aje kufafanulie. Ni vitu ambavyo lazima tuvihisi, tuvione. Tunapoongelea maisha magumu, tunapoongelea haya mambo ni mambo ambayo lazima mtu aone. Umesema kitu kizuri. Sio kwamba vijana hawataki kazi, lakini kazi ziko wapi? Watu wanajazana kwenye magodauni humo asubuhi hadi jioni, anataka tu apate nafasi hata kubeba mzigo apati.
Mjamaa wangu, hapo hapo hilo swali ulikuanzia hapo kwa hilo dukuduku lako.
Kwa hiyo
Mama hapa yuko kwenye kijamii zaidi. Unasemaje? Maana umesikia Lusekelo hapo
sawa. Nafurahi kwamba Lusekelo kaanza kugusa kule ambako nilikuwa nataka niseme.
anachemka. Ndio.
Mimi nimequote kwenye watu waliozungumza watatu. Wa kwanza amesema kuelimika, ambao ni sehemu ya dira. Na nitarudi pale pale ndugu yangu Lusekelo mwanzoni alisema, tumeshajenga shule, ndio maana tunaanza kuzungumza vitabu, tunaanza kuzungumza walimu.
Ndio. Ndio.
Lakini hakuna Mtanzania ama mzazi anayetaka kumpeleka mwanae shule amalize miaka 7, amalize miaka 4 ya sekondari, atoke hana kitu. Yaani kwamba umekwenda shule, kwa shule zipo.
Kweli.
Anataka mwanae aione ile elimu aloenda ameipata, imempambanua. Hata huyo huyo Mtanzania, hata huyo huyo kijana anataka akienda shule kweli ajifeel nimekwenda shule, nimekwenda kusoma. So nimekwenda kwenye majengo kwa sababu baadaye wataleta elimu.
Ndio.
Wakati hautusubiri. Hilo la kwanza. Kuna mwingine amesema maendeleo ya mtu binafsi. Na ni kweli, sio sababu serikali sio jengo. Serikali ni watu. Kwa hiyo inaanza na sisi na haiwezi kafanya bila wananchi kushiriki.
Ndio.
Lakini kikubwa ni serikali na wajibu wake na mwananchi ana wajibu wake. Mimi ninapoamka asubuhi nasema nataka kwenda kazini. Serikali ina wajibu wa kunitengenezea mimi miundombinu hiyo ya mimi kwenda kufanya kazi. Yule kijana pale anazungumza, lakini tumeanza kuona kuna changamoto za vijana nyingi tu, kisera, kitaratibu, kisheria, namna tunavyofanya biashara, namna tunavyoajiriwa na mambo mengine mengi. Kwa serikali ina wajibu wake, na tungetaka kuiona hiyo miundombinu katika hii tunasema malengo ya miaka hiyo 25, tungetaka kuiona kweli inajikita katika hiyo miundombinu ili mwananchi auone huo urahisi. Kakangu alisema watu waelimishwe, waone kwamba kweli kimefanyika hichi ili hiki kitekelezeke. Lakini kwanza tukione hicho kilichofanyika na namna gani kinamgusa Mtanzania wa kawaida. Tatu, ahadi zisizotekelezeka. Mwananchi kazungumza, turudisha kwenye utawala bora.
Tawala bora.
Tumezungumza sana, wananchi sisi ndio tunaowachagua, wanakwenda kufanya kazi kwa ajili yetu. Tumepewa nguvu kiasi gani? Nikikuchagua wewe ukaenda, usipotekelezeka niweze kukutoa.
Kwa hapo hapo unachotuambia ni kwamba wiki ngapi, siku ngapi zimefika?
20.
20. Utawala bora ni sisi wananchi ambao tutakayemweka kwenye hicho kiti kuweza kutekeleza yale matakwa yetu. Namala, labda kidogo tu tuelezee mawazo yako.
Naam, asante sana. Mimi nimeona wananchi wanafahamu kwenye njia ya utekelezaji. Kwa maana mmoja amesema kuhusu elimu ambayo ni imetajwa kwenye dira ile, lakini inatekelezwa kwenye hizi mipango kadha wa kadha, Mkukuta, Mkurabita, hivyo vyote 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 kwa namna moja ama nyingine inagusia elimu, utawala bora na uchumi, ambapo tumeona pale watu wasusi wakiwa wanasema kuhusu maisha yao, na wengine wakiwa wanasema kabisa tunataka kubadilisha kitu fulani ili hali iwe bora zaidi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na ninavyoona wananchi wanauelewa fulani na ni mkubwa tu, lakini sasa ni swala zima la kuunganisha uelewa wao na hiyo dira ya 2025. Kuna mtu anaweza kabisa akasema mimi sijui hiyo dira, lakini ninachotaka ama ninachoona mabadiliko ya elimu inakuwa nzuri na vitu utawala bora unaboresheka.
Nadhani tutakaa tutarudi tutaongelea kidogo kuhusu hii. Je, wananchi mnauelewa, na kama hamna uelewa tunafanyaje ili serikali kuweza kufikisha habari hii? Lakini sasa hivi tunaelekea kwenye habari mtandaoni. Kama nilivyosema mwanzoni, sio hapa tu na tukiingia kitaani pamoja na Angie Francis kwenye sauti moja, lakini tunakusikiliza wewe sauti yako pia kupitia Twitter @uchaguzi2015TZ, Facebook Uchaguzi 2015 TZ, YouTube unatupata kwa Uchaguzi 2015 TZ pamoja na Instagram @uchaguzi2015TZ. Tovuti ni www.uchaguzitanzania.co.tz. Mmesema na mmesikika. Swali ni kuwa miaka 15 sasa toka Tanzania ianze kutekeleza dira ya maendeleo ya taifa inayokasidiwa kufanikiwa mwaka 2025 yenye vipaumbele vya utawala bora, kupunguza umaskini uliokithiri, uwepo wa amani, umoja na mshikamano, jamii iliyoelimika na inayoendelea kujifunza, pamoja na uchumi imara unaoweza kukabiliana na ushindani kutoka nchi nyingine. Je, unadhani dira hii imefanikiwa na inakuhusu wewe vipi? Tuzungumze hapa. Na mmefunguka. Facebook, Awami Hassan anasema dira hii kiupande wangu imeniinua kwa vitu fulani kimaslahi, kwa sehemu nilipo, kwa uboreshwaji wa huduma za kiafya, usafiri na elimu kwa kiasi fulani. Hassan Puke anasema binafsi dira haijafanikiwa, bado kuna mapungufu mengi sana katika utekelezaji wa mipango mbalimbali iliyowekwa. Tukianza na mpango wa kukuza elimu nchini ambayo umeanza kutekelezwa kupitia MEM na MES, ambayo imelenga kuchochea ukuaji wa maendeleo ya elimu kufikia nchi za dunia ya pili, uchumi wa kati, ifikapo 2025. Lakini bado rasilimali watu waliopo hawakidhi vigezo na hata bado hatua za kimakusudi hazijafanyika kuhakikisha tunajenga taifa lenye uchumi wa kati. Haya ni mawazo ya Hassan Puke. Kwenye Twitter tuna KJos, @KJos anasema kwangu inanihusu, kwani matazamio ya ajira kwa kijana kama mimi bado ni kitendawili. Msisahau hashtag kura yetu. Hapa KJos anatukumbusha. Gstana Stanilizer anasema sidhani kama imefanikiwa, maana sasa hivi buku haina thamani. Tuliongelea hapa kidogo kuhusu buku na ukiangalia na dola iko kwa shilingi ngapi. Kwenye Instagram Najma Juma anasema imefanikiwa kwa 50% kutokana na misingi ambayo imeshajengwa, haswa katika suala la elimu. Idadi ya watu wasiojua kusoma imepungua. Narudi sana kwenu. Mmesikia Watanzania wanasema nini? Tumeongelea tena kama kwa hapa elimu imeongelewa, wengine wanasema kwamba imefanikiwa, na kuna mmoja ameichanganua kabisa na ameongelea MEM, ameongelea MES, kwa hiyo inaonekana anaelewa na anauelewa. Mnasema nini? Na labda hii tunaweza tukaendelea na ule mchakato ambao tuko tunaongelea sasa hivi hapa kwamba Tanzania halisi inaleta mabadiliko yoyote?
Mimi nikisema kwanza kuhusu mtu amesema hapo chini ya $1 na tulimuona, na hapa kwenye mawazo mtu amesema kabisa 1000.
Nasema buku haina thamani, buku haina thamani.
Ndo nilichosema wakati ule ule, nikasema kwamba kwa miaka ya nyuma ilikuwa na thamani kubwa sana na bidhaa nyingi zilikopo chini, lakini sasa hivi dola inavyopanda na thamani ya vitu vinapanda. Na dada Rahma alisema hapa kuhusu pesa ulizonazo na matumizi na gharama za matumizi. Kwa hiyo tunaona kabisa watu, unajua uelewa upo na serikali na sisi wananchi kuna kitu ambacho tunatakiwa kukifanya kufanikisha hii dira inafanikiwa kupitia mipango kadha wa kadha.
Mpango.
Nilikuwa naomba kusema kwamba ninachokiona hapa ni kwamba watu hawajaridhika. Na sio kwamba wanasema hakuna maendeleo, lakini kasi ya maendeleo, yani uhalisia unaenda kwa kasi zaidi, unabadilika kwa kasi zaidi kuliko ile kasi ya maendeleo. Natamani siku moja ningesikia kuna hii kitu anaita BRN, matokeo makubwa sasa, big results now.
Not, yeah. Big results now.
Na wengine wanasema ni mpango. Actually BRN sio mpango. BRN ni wanaita nini, methodology kwa Kiswahili,
Delivery mechanism.
Njia.
delivery mechanism.
Namna.
Kwa muda mrefu sana, pamoja na kwamba dira tulikuwa tumefanya miaka 15 imeshapita, lakini kwa muda mrefu watu walikuwa wanajifanyia mambo, lakini tulikuwa ule ufanisi, hata namna ya kuupima Tulikuwa bado hatujakaa vizuri sana.
Yeah. Ndio.
Sasa ni vizuri watu kujua kwamba maendeleo ni hatua na maendeleo ni pamoja na kujifunza. Unafanya kitu afu unajifunza afu unarekebisha haraka haraka.
Haraka haraka.
Na BRN ni mojawapo ya njia za kujaribu kurekebisha mambo ambayo yalikuwa hayaendi. Watu tunajiwekea maendeleo, tunasema yanafanyika, lakini hatupimi, utekelezaji bado unalegalega. Ndio wakaja na hii issue inaitwa BRN. Ndio maana nikasema natamani siku moja mtu wa BRN hapa aje atuongeleze vizuri sana, kwa sababu ukweli wa mambo, kufanya mambo hata uwe na mipango mizuri namna gani, kama hupimi haisaidii kitu.
Kama hupimi haileti mabadiliko yoyote.
Na upime katika namna ambayo itatafsirika au itaeleweka na mwananchi wa kawaida. Mimi naweza nikaamua kufanya kitu kimoja, lakini kama kinanifurahisha mimi tu haina faida yoyote. Lakini kama mwananchi na yeye anaona kwamba kweli hapa bwana tunajitahidi, hatujafika, lakini kuna jitihada, inakuwa ni rahisi zaidi.
Kwa hayo uliyosema Edmund, tumefikia kile kipindi ambacho wote hapa ni wanaharakati kwa mfumo mmoja ama mwingine, na tumeongelea kuhusu dira ya maendeleo, na najua kwamba tungependa kuwepo na muda mwingi sana kwa sababu kuna mambo mengi sana hapo. Umeongelea kuhusu matokeo makubwa sasa na kuna maswali mengi ambayo nayo, lakini ningependa kusikia kutoka kwa kila mmoja wenu. Uongee na Mtanzania, uongee na mtarajiwa mbunge, mtarajiwa diwani, mtarajiwa mheshimiwa rais. Nataka ukiongea naye umweleze jinsi gani unaona atakavyoweza, kwa sababu hapa wote najua wasomi hapa, ilani za vyama vya siasa mmeshazipitia na mnaijua dira ya maendeleo ya taifa 2025. Nataka uongee na Tanzania, umwelezee jinsi atakavyoweza kuoanisha dira ya maendeleo ya taifa pamoja na ilani za vyama vyao kwa manufaa ya Mtanzania na si manufaa ya chama. Kila mmoja wenu na peni dakika moja, yani ile unasikia unaisikilizia, yani ushushe madini. Unasema mjamaa unaanza.
Wow.
Unaona, ndio maana nakupenda, mjamaa unahusu.
Moja, rais.
Naomba yaani umwangalie yani.
Yes, moja rais ajaye. Kwanza elewe kitu kikubwa kinachotugharimu ni utegemezi. Hata hii mipango yote tunayosema hii, tunayosema kinachofanya isifanikiwe kwa kiwango kikubwa ni kwa sababu ya utegemezi. Mnapanga kitu ambacho ili mtekeleze mtahitaji msaada kutoka nje. Sasa huu utegemezi tuachane nao, wajenge uchumi, wawekeze kwenye viwanda, tuzalishe vya kutosha. Rais ajaye hilo alione. Hata hizi elimu sijui nini hivi vyote tutakuwa tunaimba tu kama tutajenga uchumi unaojitegemea katika nchi yetu. Mabunge, wananchi, wabunge wanafaa watoe uongozi kwa wananchi. Yani mbunge sio swala tu la mbunge kwenda tu bungeni basi, ni swala la mbunge kukaa katikati ya wananchi kuwaonyesha kwamba kwenye jimbo hili tuna shida hii tu, kama akina Sokoine walivyofanya. Alitoka huko anaenda kwenye shamba, anakaa siku nzima asubuhi hadi jioni, anawaambia lazima tulime tuzalishe chakula cha kutosha. So wabunge wasijue bungeni tu, waje na nyumbani.
Kwa hiyo ya kwanza ni tuache utegemezi.
Madiwani.
Kwa hiyo mbunge aseme nini?
Hiyo nimeongelea hasa kwa rais. Kwa mbunge atoe uongozi kwa watu wake.
Correct. Atoe uongozi.
Kuna wabunge baadhi sio ikaonekana
Namba ya tatu, maana tuna muda mchache, ni unipige ile tu 1 2 3. Kwa hiyo tuache utegemezi, wabunge watoe uongozi, na ya tatu.
ya tatu kwa diwani waelewe kwamba halmashauri zetu hela nyingi inaibiwa kule, na hawa lazima watunge sheria, wawe serious kusimamia mambo yote yanayo. Tuko Kinondoni hapa, barabara nyingi feki zimejengwa, madiwani wapo kwenye council. Maana yake hawa wanafaa waelewe kwamba tunawapa kula ili wakienda kule hii mambo waondoe kabisa, wawe serious.
Wawe serious.
Yes, waondoe hii ubabaishaji, rushwa, nini, mizengwe.
Asante.
Hayo tu.
Okay.
Jamaa unahusu Edmund.
Mimi naomba niongee na mwananchi kwa sababu tunaingia katika kipindi cha uchaguzi.
Nakupa dakika moja, ni haraka haraka.
Sawa. Yani nusu dakika tu. La kwanza, chagueni watu wanaojua sisi ni Watanzania, yani wanaotujua sisi Watanzania. Mtu hawezi kuniongoza kama anijui. Pili, anajua tunakwenda wapi, tumetoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi, maisha yangu yakoje, mtu anayenijua.
Ndio.
Tatu, mtu anayetupenda, mtu ambaye yuko tayari kujua kwamba moja, sisi wengi tuko maskini na hali yetu si nzuri, tunataka tutoke kutoka hapa tulipo tusonge mbele zaidi. Lakini pili, mtu anayejua kwamba humu ndani yetu kuna vipanyapanya vinakula kile kitu kidogo tulicho nacho, kwa hiyo atusaidie kupiga vita ufisadi, wizi, rushwa. Mtu ambaye ni mwadilifu anaweza akafanya kazi tukamwelewa. Hivyo vitu vitatu tukishamchagua huyo, Katika ngazi zote, rais, bunge na diwani, tutakwenda sawa.
Mbunge na diwani tutakuwa sawa. Rahma.
Asante sana. Mimi ni mwambie kiongozi kuanzia ngazi ya udiwani, ya ubunge na urais. Watanzania wanataka maendeleo. Kwa namna yoyote ile, Watanzania sisi tunataka maendeleo. Itakapofika mwaka 2020 tutayapima yale uliyoyasema, tutapima tulipo sasa, tutapima hapo ulipotupeleka kwa wakati huo wa miaka 5 ambao tutakuwa tumekuchagua. Haijalishi unatoka kwenye chama gani cha siasa, unatoka katika kada ipi. Sisi Watanzania tunataka maendeleo ya nchi yetu. Kwa wananchi wa Tanzania. Tanzania ni yetu sote, tuna wajibu wa kuijenga. Na tunaanzaje kuijenga? Kujituma wenyewe kuanzia Oktoba 25 kwenda kupiga kura, kuchagua kiongozi tunayemtaka na tunayeamini atatuletea maendeleo katika taifa letu.
Asante Rahma.
Mimi kwa kumalizia tu niseme kwamba naongea na kiongozi hapa ambaye anaenda kushinda mwaka huu tarehe 25 Oktoba. Kwa hiyo kiongozi lazima atambue kwamba tunamtaka mtu anayetimiza wajibu. Anayetimiza wajibu kwa maana ya kwamba anatimiza utawala bora, anafuata misingi ya utawala bora, kwa sababu hicho ndo kiini cha maendeleo. Na mwananchi sisi tuna nafasi yetu kutimiza wajibu, kwa sababu kwenye dira ya maendeleo kuna issue nzima ya masuala ya elimu. Kwa hiyo sisi tutimize wajibu, kama ni wanafunzi tusome kwa bidii, kama ni wananchi kupiga kura tupige kura na tuchague kiongozi sahihi.
Kwa bidii. Asanteni sana. Kipindi hewani kilikuwa jumlisha 255 Kwanza. Shukran kwa wageni waliko ambao wamekuwa nasi leo, lakini tumetafakari Tanzania tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025 hewani tulikuwepo kutangia saa 4 mpaka saa 5 kila Jumapili. Tukutane tena wiki ijayo siku kama hii na muda kama huu, tukiendelea uchambuzi wa mambo tofauti yanayohusiana na utawala bora, haswa tunavyoelekea kwenye uchaguzi mkuu 2015. Ni mimi Lina Sechelela Madeje. Unaweza ukatupata kupitia www.uchaguzitanzania.co.tz, @uchaguzi2015TZ, Twitter pamoja na Instagram, Facebook ni uchaguzi 2015 TZ pamoja na YouTube, na kutakia usiku mwema.
My Africa.
Afrika.